Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika kuwatanabahisha wanajamii na katika kubainisha kwamba pamoja na kudhihiri kwa baadhi ya maeneo ya Waislamu duniani kwamba hakuna maendeleo, tatizo siyo la Uislamu bali tatizo ni la watu wenyewe. Na baada ya dunia nzima kukubali kwamba kuna watu waliokuwa hawakupata maendeleo yao binafsi, serikali kadhaa duniani bali Umoja wa Mataifa, jumuiya walikokusanyika serikali zote imekuwa ikihimiza hiyo jumuiya, Umoja wa Mataifa ukihimiza serikali zote duniani kuwaasa raia wake na kuwawepesishia swala la ujasiriamali. Hivyo sasa kila mmoja wetu ni jambo la busara yeye kuelewa kwamba panapozungumzwa kitu ujasiriamali si jengine zaidi ya mwanadamu kupata mabadiliko ya maendeleo katika maisha yake kutoka hali kwenda hali bora zaidi. Na Uislamu ulivyokuja haukuliwacha swala hili la kumuasa na kumshajiisha muumini awe na mabadiliko katika maisha yake, mabadiliko ya kiroho kutoka hali kwenda hali nyingine ya ubora zaidi kuhusu mambo ya roho, na mabadiliko ya kidunia kutoka hali kwenda hali nyingine ya maendeleo katika mambo ya dunia. Ilimpelekea siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Haya ni maneno ya Mtume. Maana yake ni kwamba kila mmoja wetu, almar'u ala dini khalilihi, kila mmoja wetu atafata nyenzo au nyendo au mwenendo wa mtu yule aliyemfanya kuwa yeye ndiyo kipenzi. Falyanzuru ahadukum mayukhalil, hivyo na atizame mmoja wenu nani atayemfanya kuwa ni mwenza. Hapa twazungumzia swala la uhusiano. Wewe kama mwanadamu unayetaka maendeleo yako, tambua kwamba uhusiano wako ndio utao kuamuru kiasi gani cha maendeleo na mabadiliko maishani mwako uyapate. Walio wengi duniani wamefaidika mno kwa kutokana tu na uhusiano. Aliyekuwa na hali ya chini, baada ya kuwa na uhusiano na mtu mwema ambaye atamfanya atumie nyenzo zake vilivyo, akajikuta amebadilika hali ya kiuchumi katika maisha yake. Hivyo hivyo wapo watu kadhaa waliojikuta wamehasirika, wameingia hasara, hawakufaidika kutokana tu na swala la uhusiano. Hivyo kila mmoja wetu ajaribu kutizama ni uhusiano gani ataokuwa nao katika jamii anayoishi ndani. Maana swala la uhusiano, unaweza ukajikuta umejipotezea muda, huwezi ukatanabahika kwa wakati huu, lakini utajatanabahika baada ya muda kwamba ulikuwa umemchagua rafiki aliyekuwa hakufai, maana amekuwa ni sababu ya wewe kujipotezea muda. Huu ni mchango wa Uislamu katika swala la kuhimiza nyenzo. Kama tunavyoelewa kwamba yeyote yule anayetaka kulifanya jambo anahitaji kuwa na nyenzo, nyenzo pesa, nyenzo watu wataomsaidia katika lake, nyenzo maarifa, apate kuelewa vipi ataliendea, aanze wapi, aishie wapi, ili afikie lengo lake. Hali kadhalika, pamoja na yote hayo, mtu anahitaji nyenzo muda, wakati. Hivyo katika yote tuliyoyataja yanapatikana ni kwa gharama. Pesa ni kwa gharama, mtu ni kwa gharama, ama muda. Kila mmoja wetu amepewa muda free of charge, bila gharama yoyote. Hivyo atayeutumia muda wake vilivyo anaweza akafaidika faida iliyo kubwa, akatoka hali moja ya maisha kwenda hali nyingine. Jambo la kipekee litalokupelekea ufaidike na muda wako, utumie muda wako vilivyo, ni suala la uhusiano. Uhusiano umewapelekea walio wengi kufaidi duniani. Hali kadhalika uhusiano umewapelekea walio wengi kufeli mambo yao duniani. Ndiyo maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu, akatutanabahisha akasema, almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhali, kila mmoja wetu atakuwa na mwenendo wa yule atayemfanya kuwa ndiye rafiki. Hivyo na atizame mmoja wetu nani atayemfanya ni rafiki. Maana rafiki yako anaweza akawa sababu ya kukubadilishia mipango, ukatoka katika mpango fulani kuingia katika mpango wa faida zaidi. Hali kadhalika yule utayemfanya kuwa ndiyo mwenzako anaweza kuwa ni sababu ya kukuharibia mpango, akakutoa katika mpango wa faida akakuingiza katika mpango wa hasara. Narejea tena, uhusiano, kila mmoja atizame nani atayemfanya mhusika wa uhusiano naye, iwe ni uhusiano wa mapenzi, swala la ndoa, iwe ni uhusiano wa kijamii, kumfanya yeye ndiye awe jirani au rafiki. Jihadhari, jihadhari, uokoe muda wako usijepotezewa muda kutokana na uhusiano ulioamua kuuanzisha miaka kadhaa iliyopita. Hizi ni nasaha twazitoa bure tukiwa katika Yellow Message na kuthibitisha kwamba Uislamu umetoa mchango mkubwa katika swala la mabadiliko na maendeleo ya kiuchumi. Hivyo kama kuna jamii ya Waislamu iliyobaki nyuma kiuchumi, kimaendeleo, tatizo siyo la dini yao ya Uislamu, bali tatizo ni lao wao wenyewe kutokana na maamuzi yao ya kuchagua uhusiano. Uhusiano inaweza ikawa ni sababu ya mmoja wetu kukomboka, na uhusiano inaweza ikawa ni sababu ya mmoja wetu kujikuta ameingia hasara. Hapa ni GSHC Global Services High Court, kituo cha ujasiriamali na elimu ya dini. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.